بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله جل وعلا، ولقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na amani Mtume alayhi salatu wassalam, na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa katika mwendelezo wa durusi zetu na mihadharat khilala Ramadhan, ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitaelezea, ikiwa ni muhadhara wa kuzungumzia sehemu ya maisha ya sahaba mtukufu Sa'id ibn Amir al-Jumahi radiyallahu anhu, na mazingatio na mafundisho yanayopatikana kupitia kisa cha maisha ya sahaba huyu radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ndugu zangu katika imani, katika kusoma na kufuatilia maisha ya masahaba radhiallahu ta'ala anhum kuna mazingatio makubwa na faida nyingi mno katika maisha yetu haya ya dunia na akhira, kwa sababu mafanikio yetu sisi ya kiimani hapa duniani na akhira hayawezekani yakapatikana au yakawa sawasawa bila kufata njia na mienendo ambayo walikuwa nao masahaba wa Allah, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kwenye Qur'an, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, atakayeenda kinyume na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kuwa ubainifu umeshambainikia, wayattabi ghaira sabili almu'minin, lakini akafata njia tofauti na njia waliopita masahaba radhiallahu anhum, nuwallihi ma tawalla, Allah anachukua ahadi kwamba atamuelekeza huko atakapojielekeza. Ukirejea katika hii njia ambayo Allah anasema atakayefuata njia isiyokuwa ya waumini, njia inayokusudiwa hapa ni katika kuifanyia kazi hii dini na kuielewa, si katika kilimo wala si katika kuimarisha miji kwenye majengo, la. Yattabi ghaira sabili almu'minin, akafata njia isiyokuwa ya waumini, namna walivyomtambua Allah subhanahu wa ta'ala na walivyoifanyia kazi Qur'an. Allah anasema mtu huyo tamuelekeza huko anapotaka, kisha wanuslihi jahannam, tutamtia katika moto wa jahannam mtu huyo, wasaat masira, ni mafikio mabaya kabisa kwa mtu huyo. Lakini si hivyo, Allah aeleza pia kwenye Qur'an, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, kama wataamini almushrikun mfano wa imani mlioamini nyinyi masahaba, faqad ihtadaw, basi watakuwa wamepata uongofu. Ikiwa wataamini mfano wa imani yenu, basi watakuwa wamepata uongofu. Aya hizi mbili nilizozitaja na zinginezo ambazo sikuzitaja na hadithi mbalimbali zinatuhimiza na kutuonesha wazi kabisa kuwa hatuwezi kufanikiwa katika imani fi dunia wal akhirah, hatuwezi kufanikiwa katika dini kama hatutofata utaratibu na mwenendo na mfumo waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii dini. Hili na sababu zingine ndizo ambazo zimenisukuma Na kuchagua maudhui hii ya kueleza maisha ya mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sa'id ibn Amir al-Jumahi radhiallahu anhu, na yale mafundisho na mazingatio ambayo yatakayopatikana katika kisa hichi, ili huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia na sisi tukapata somo na mafundisho kupitia uhai wa sahaba huyu mtukufu. Ndugu zangu katika iman, sahaba huyu Sa'id ibn Amir al-Jumahi radhiyallahu anhu, wasema ulama at-tarikh, wanawachuoni wa historia, kana al-fata Sa'id ibn Amir al-Jumahi wahidan min al-alaf al-mu'allafa alladhina kharaju ila mintiqati at-Tan'im fi dhahiri Makkah bid'awatin min zu'ama'i Quraysh liyashhadu masra Khubayb ibn Adi ahad ashabi Muhammad ba'da an dhafiru bihi ghadra. Kijana huyu Sa'id ibn Amir al-Jumahi alikuwa ni mmoja ya katika wale maelfu ambao walioungana walitoka katika kuelekea kwenye mji wa Tan'im katika maeneo ya Maka, wakiwa wameitikia wito wa Makuraishi. Yani Makuraishi waliita watu na kawaalika watu mbalimbali, wakaelekea katika maeneo ya mji wa Maka, na huyu kijana alikuwa ametokea katika mji wa Tan'im na wengineo, wameitwa watu wa maeneo yote haya waje kujikusanya katika mji wa Maka, watoke viunga mbalimbali na miji mbalimbali mpaka katika maeneo haya ya Maka, wakiitikia wito wa wale viongozi na vigogo wa Kiquraish. Lengo la wito huo ilikuwa ni nini? Liyashhadu masra Khubayb ibn Adi, ili washuhudie kifo cha Khubayb ibn Adi. Huyu Sa'id ibn Amir al-Jumahi alikuwa ni mmoja katika vijana aliyehudhuria na kuitikia wito wa hawa Makuraish ili waje kushuhudia kifo cha sahaba huyu Khubayb ibn Adi, ambaye ni ahadi ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada an dhafiru bihi ghadra, baada ya kuwa wamemkamata na kumfanyia khiana. Tunafahamiana vizuri. Huyu Khubayb ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikamatwa na Makuraishi ikiwa wao ndio wenye kauli na wenye mamlaka kipindi hicho. Wakamkamata sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Khubayb ibn Adi, wakaalika watu wakawakusanya kutoka miji mbalimbali wajikusanye maeneo ya Makka ili washuhudie namna gani atakavyouawa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Khubayb ibn Adi. Sa'id ibn Amir al-Jumahi kipindi hicho akiwa ni kijana, naye alihudhuria tukio hili la kuja kushuhudia namna gani sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyouawa. Waqad makkanahu shababuhu al-mawfur wa futuwatuhu al-mutadaffiqatu min an yuzahima an-nas bil manakibi hatta hadha shuyukh Quraish min amthali Abi Sufyan ibn Harb wa Safwan ibn Umayya wa ghayrihima mimma yatasaddaruna al-mawkiba. Ulama wa historia wanasema alifanikiwa huyu kijana Sa'id ibn Amir al-Jumahi kwa sababu ya ujana wake uliokuwa umetimia, lakini na nguvu na damu iliyokuwa inamchemka, akafanikiwa huyu kijana an yuzahima an-nasa bil manakib, akawa anapenya katika mabega ya watu, kwa sababu mkusanyiko wa watu ulikuwa ni mkubwa, akawa anapita katika mabega ya watu, anasonga mbele, hata hadha shuyukha Quraish min amthali Abi Sufyan ibn Harbi, mpaka akafanikiwa kuwa jirani kabisa na kabineti ya wale vigogo wa Kiquraish ambao wamekaa katika high table. Akafanikiwa kutoka huko alipokuwa akasogea mpaka kuwa kando kando na pembezoni mwao. Mfano wa Abi Sufyan ibn Harb, akawa amekaa karibu ya Abu Sufyan ibn Harb akiwa ni kiongozi mkubwa miongoni mwa viongozi vya hawa Makuraish. Bali si hivyo, akawa karibu na Safwan ibn Umayya, akawa yupo jirani yake, wa ghairihima, na wengineo, mimma yatasaddaruna almawkiba, katika wale ambao wanakaa nafasi za mbele kabisa katika high table. Tayib, waqad ataha lahu dhalik, hilo alilolifanya la kuweza kufika high table mbele kabisa, akawa jirani na hawa viongozi wa Quraish katika tukio hili, Hilo lilimfanya yeye apate fursa an yara asira Quraishin, akamuona mateka wa Kiquraishin mukabbalan biquyud, hali ya kuwa amefungwa kamba. Wa akufu nisai wasibiyani washubban tadfa'uhu ila sahati almaut daf'a. Kwa kuwa kafika kwenye high table tayari anaona kile kinachojiri mbele, akamuona mateka huyo wa Makuraish ambayo ni nani? Khubayb ibn Adi, amefungwa kamba, analetwa katika kiwanja kwa ajili ya kuuawa, akisukumwa au akifatishwa na sauti za wanawake na sauti za watoto wakishangilia na kufurahikia namna anavyoenda kuuawa sahaba huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini lengo na makusudi ya kufanya hayo, liyantaqimu min Muhammadin fi shakhsihi, ili kumlipizia kisasi na kumfanyia mabaya Mtume Muhammad sallam, namna atakavyoona sahaba wake anavyoteswa na kuadhibiwa na kuuawa. Lakini si hivyo, waliyatharu liqatlahum fi badrin biqatli, lakini lengo wanafanya hayo ili kulipa kisasi cha wale jamaa zao waliouawa katika ghazwati Badri. Ghazwati Badri ndiyo ghazwa ya kwanza ambayo ilipiganwa katika Uislamu, ambayo historia Makuraishi walishindwa na Waislamu, na ilikuwa ni ngumu. Waislamu walikuwa ni wachache, lakini Makuraishi washirikina walikuwa ni wengi. Lakini pamoja na hivyo, kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa tayari wamefanya nini? Wakawa Waislamu wameshinda. Hili liliwafanya Makuraishi wakawa na chuki, wakaitia katika nyoyo zao. Kwa hiyo walipopata chansi ya kumkamata huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona ni sehemu pekee ya kuonesha na kulipiza kisasi na machungu yao. Kwanza kumkomoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pili kulipiza kisasi cha nini? Cha wale wenzao waliouawa katika ghazwati Badri. Walamma wasalat hadhihi aljumu'u alhashidatun biasiriha ila almakan almu'add liqatlihi, pindi ulipojikusanya huu mkusanyiko mkubwa na yule mateka wao katika sehemu maalum ambayo imeandaliwa ya kuuawa huyu sahaba Khubayb ibn Adi, waqafa alfata Sa'id ibn Amir al-Jumahi bimaqamatihi almamduda yutillu ala Khubayb. Alisimama huyu fata, kijana huyu Sa'id ibn Amir al-Jumahi, akawa amesimama kwa urefu wake na kimo chake kilichokuwa kirefu, yutillu ala Khubayb, akawa anamtazama namna hii, anamtazama Khubayb. Wa huwa yuqaddamu ila khashabati as-salbi, hali ya kuwa Khubayb anatangulizwa katika ule ubao wa kusulubiwa, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وسمع صوته الثابت الهادئ من خلال صياح النسوة والصبيان وهو يقول. Huyu Said ibn Amir akasikia sauti ya huyu Khubayb, huyu mateka anayeenda kuuawa, akasikia sauti yake ikiwa inapenya ndani ya fujo za watoto na wanawake ambao wanashangilia na kusherehekea kwenda kuuawa kwa Khubayb ibn Adi. Said ibn Amir al-Jumahi akasikia sauti hiyo ikipenya katikati ya sauti za watoto na wanawake. Sauti hiyo ilikuwa ikisema nini? Alikuwa akisema, in shi'tum an tatrukuni arka'u rak'atayn qabla masra'i faf'alu, ikiwa mtaniruhusu mniache ni swali rakaa mbili kabla hamjanifanyia hicho mnachotaka kunifanya, na waombeni mniruhusu niweze kuswali rakaa mbili. Said ibn Amir al-Jumahi anasikia sauti ya Khubayb ambaye ni mateka anayeenda kuuawa. Wakati huu Said ibn Amir al-Jumahi ni kijana mdogo, hajawa Muislamu, amehudhuria na kushiriki na kushuhudia tukio la huyu sahaba anayeenda kuuawa. Anasikia sahaba huyu anasema, lau kama mtataka mngenipa wasaa kidogo ni swali rakaa mbili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma nadhara ilayhi, kisha huyu Said ibn Amir, huyu kijana, akamtazama huyu Khubayb ibn Adi, huyu sahaba, wa huwa yastaqbilu alqibla, hali ya kuwa Khubayb anaelekea qibla, wa yusalli rak'atayn, anasali rakaa mbili alizoomba na kuruhusiwa kuswali. Ya la husnihima wa ya la tamamihima Uzuri ulioje wa rakaa hizo mbili na ukamilifu ulioje wa rakaa mbili, zilikuwa ni nzuri hazina mfano, na zilikuwa zimekamilika hazina mfano. Thumma raahu yuqbilu ala zu'amai alqaumi wa yaqul, kisha huyu kijana Said akaendelea kumuona huyu mateka Khubayb bin Adi baada ya kuwa amemaliza kuswali rakaa mbili alizoziomba, akawaelekea wale viongozi Makuraish, wasimamizi walioandaa mkakati huo kwa ajili ya kuuawa, akawaelekea akiwaeleza maneno yafuatayo. Wallahi, anawaeleza na muapa Allah, laula an tadhunnu anni ataltu salata jaz'an min al-maut lastakthartu min as-salah. Wallahi, lau kama mimi nisingehofia kwamba nyinyi mtadhani kwamba nimerefusha swala kwa sababu ya kuogopa kifo, basi ningerefusha zaidi ya hapo, lakini nimeifupisha ili msije mkadhani kwamba nimeswali swala ndefu kwa sababu ya kuogopa kuuawa. Mimi siogopi kuuawa. Thumma shahida qaumahu bi'ainai ra'sihi wa hum yumathiluna, kisha ndugu zake Khubayb ibn Adi wakashuhudia kwa macho yao live, wa hum yumathilun, wakawa wanashuhudia ndugu yao namna anavukatwa nyama zake akiwa hai. Fayaqta'una min jasadihi alqit'a tilwa alqit'atin, wanakata kiungo kimoja baada ya kingine akiwa yuko hai Khubayb ibn Adi radhiallahu anhu. Kisha wanamueleza maneno haya, anakatwa mkono, anakatwa wa pili, anakatwa sikio, kiungo kimoja baada ya kingine vinaondoka. Wakiwa katika utekelezaji wa zoezi hili, wanamuuliza Khubayb ibn Adi, atuhibbu an yakuna Muhammadun makanaka wa anta najin? Ya Khubayb, unasemaje? Uko tayari? Unaridhika na unapenda Muhammad ndio awe sehemu ya haya mateso na hichi kifo ili wewe usalimike? Uko tayari? Fayaqul, anasema Khubayb ibn Adi, wadimau tanzifu minhu, hali ya kuwa damu zinamiminika katika mwili wake. Wallahi ma uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa waladi wa anna Muhammadan yukharru bishauka. Anasema wallahi siwezi kuridhia kamu, siwezi kupenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe katika dhiki na tabu, kisha mimi niendelee kuwa katika amani na familia yangu na mke wangu, alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe katika mateso ya aina yoyote. Huu ni ukweli wa mapenzi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote mtu yuko tayari kwa yule anayempenda kwa lolote, na haya ndiyo mapenzi ya dhati. Ndugu zangu katika imani, fayulawihu an-nasu biaidihim fil fadaa, watu wanapiga kelele katika uwanja. Wayataala siyahuhum, fujo zinaenea wakisema aniqtuluhu, uqtuluhu, muweni, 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 wanashangilia namna hiyo. Thumma absara Sa'id ibn Amir Khubayban yarfa'u basarahu ila as-samaa. Sa'id ibn Amir huyu kijana katika hali hii akiwa Khubayb anakatwa viungo na watu wanachekelea na kushangilia kwamba auawe, Sa'id ibn Amir huyu kijana anamuona huyo anayeuawa Khubayb ibn Adi akinyanyua macho yake kuelekeza mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa yupo katika ubao wa kusulubiwa. Akaomba dua ifuatayo: Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wala tughadir minhum ahada. Ya Rabbi, waangamize wote, wadhibiti wote hawa, na uwaue makundi kwa makundi, na usiache yeyote katika hawa. Hii ni dua aliyokuwa anaiomba Khubayb ibn Adi akiwa katika ubao wa kusulubiwa, baada ya kuwa tayari sehemu kubwa ya viungo vyake vimeshapunguzwa katika mwili wake akiwa hai. Thumma lafadha anfasahu al-akhira, kisha akatoa pumzi yake ya mwisho. Wabihi ma lam yastati ihsaahu min darabati as-suyuf wa ta'anati ar-rimah, akawa pumzi yake ya mwisho imekatika, lakini yale mapigo Idadi ya panga zilizopigwa katika mwili wake, idadi ya mikuki na mishale iliyotupwa katika mwili wake, hakuna anayeweza kuihesabu kwa idadi, kuidhibiti. Sahaba huyo akawa amefariki, Khubayb bin Adi radhiallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, baada ya kufa sahaba huyu, adat Quraish ila Makkah, Makuraishi wameshamaliza tukio lao, wakarejea katika mji wa Makka. Wanasiyat fi zahmati alahdath aljisam Khubayban wa Masara, wakasahau matukio ya kuhuzunisha mabaya yale walioyafanya kwa kumuua Khubayb ibn Adi na kumteketeza. Wao wakasahau, wameshaua, shughuli imeisha. Tusikilizane ndugu zangu katika imani, inna fi dhalika la ibra, kuna mazingatio makubwa. Wameshafanya uhaini, wameshafanya mauaji ya kinyama, wamesahau, jambo lao limeisha. Lakini kijana huyu Said ibn Amir al-Jumahi ambaye alishuhudia lile tukio, lam yaghib Khubayb an khatirihi lahdha, kamwe hata siku moja baada ya tukio hili, hakuna hata siku moja lile tukio na ile picha ya kuuawa Khubayb iliondoka katika akili yake, hakuna hata siku moja. Yani baada ya tukio lile, kila siku ilikuwa likimjia katika akili na akitafakari namna alivyofanyiwa Khubayb na Adi na Makuraish, hali ya kuwa bado yeye si Muislamu. Wao wamesahau, lakini huyu kijana hakusahau tukio hilo. Kana yarahu fi hulmihi idha nama, alikuwa akilala anamuona Said namna alivyokuwa, anamuona Khubayb namna alivyokuwa akiuawa na akiteswa. Wayarahu bikhayalihi wa huwa mustayqidh, wakati mwingine yuko macho namna hii, inamjia picha ya Khubayb namna gani alivyokuwa anauawa. Wayamthulu amamahu wa huwa yusalli, lakini unamjia ule mfano mbele yake namna alivyokuwa akiswali Khubayb rak'ataini, rakaa mbili, alhadiataini, za utulivu zilizopoa, almutmainnataini, zilizokuwa na utulivu, amama khashabati salbi, aliziswali mbele ya ubao wa kusulubiwa. Anaambiwa sio rakaa zako, lakini pa kusulubiwa ni pale, ukimaliza unaelekea pale. Matukio yote haya yanamjia Said ibn Amir al-Jumahi katika uhai wake. Wayasma'u ranina saut fi udhnayhi, na anasikia ikipenya sauti ya Khubayb katika masikio yake. Wa huwa yad'u ala Quraish, pale alipokuwa akiwaombea Makuraishi kwamba Allah waangamize. Fayakhsha an tus'iqahu sa'iqa, akijiwa na hali hii anaogopa kwamba anaweza akazimia, akapitiwa na ukelele akazimia. Thumma inna Khubayban, kisha Khubayb ibn Adi, huyu sahaba aliyeuawa, allama Sa'idan ma lam yakun ya'lamu min qablu, alimfundisha huyu Said somo ambalo alikuwa halijui kabla ya tukio hili. Intabihu mai, huyu aliyeuawa huyu tayari ameacha somo kwa huyu Said, somo ambalo lilikuwa hana wala hakuwahi kulijua. Alimfundisha kitu gani? Somo la kwanza, allamahu anna alhayata alhaqata aqidatun wa jihadun fi sabili alaqida hatta almaut. Somo la kwanza alilomwachia ni kwamba uhai wa kweli, maisha ya kweli ni itikadi sahihi na jihadi ya kuipambania itikadi mpaka unakufa. Haya ndiyo maisha ya kweli. Tunafahamiana vizuri? Tunaelewana mashekhe? Hili ni somo ameliacha, anamfundisha huyu kijana aliyeshuhudia. Yani tayari anakaa anafikiria, inawezekana vipi mtu akachukuliwa, akatekwa, akaletwa kwenye ubao wa kusulubiwa, akakatwa kiungo baada ya kingine, alafu anaambiwa akubali kusema tu kwamba yuko radhi nafasi hiyo ya mateso awe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko yeye, aachiwe. Lakini hayo anayakataa, anajiuliza hii ni imani ya aina gani? La shaka kwamba mtu huyu anachokiamini ni imani iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo amekufa, lakini tayari waliofanya tukio hili wamesahau. Amemwachia somo huyu kijana kwamba uhai wa kweli ni itikadi sahihi na kuipambania hiyo itikadi mpaka mtu anakufa. Kwa hiyo maisha ya kweli ni imani sahihi na kuipambania na kuilinda hiyo imani mpaka mtu anakufa. Hili ni somo la kwanza ambalo Khubayb Amemwachia Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Somo la pili, akamfundisha kwamba allamahu aidha anna al-iman ar-rasikha yaf'alu al-a'ajiba wa yasna'u al-mu'jizat. Akamwachia somo la pili kwamba imani ya dhati, imani iliyokita katika moyo wa mtu, imani hii hufanya maajabu na huonesha miujiza. Hili ni somo la ngapi? La pili. Somo la tatu, wa'allamahu amran akhara, akamfundisha jambo lingine, huwa anna ar-rajula alladhi yuhibbuhu ashabuhu kulla hadha al-hub inma huwa nabiyyun muayyadun min as-sama. Somo la tatu alilomwachia ni kwamba hakika huyu mtu ambaye anayependwa na masahaba wake mapenzi ya aina hii, hakika si vinginevyo, huyu ni nabii wa kweli na anapata nguvu na msaada kutoka mbinguni, si msanii, huyu ni nabii wa kweli. Haya ni masomo matatu ambayo Khubayb ibn Adi amemwachia Sa'id ibn Amir al-Jumahi radhiyallahu anhu kupitia kifo chake. Inda dhalik, wakati wa masomo haya matatu sasa aliyopata huyu Sa'id ibn Amir al-Jumahi kupitia kuuawa kwa Khubayb ibn Adi, sharaha Allahu sadra Sa'id ibn Amir ila al-Islam, Allah akafungua kifua chake huyu kijana akawa ameukubali Uislamu, akasilimu na akaingia katika dini ya Uislamu. Faqama fi mala'i minan nas, akasimama katika mkusanyiko wa watu pia huyu kijana Sa'id. Wa a'lana bara'atahu min athami Quraish, akatangaza wazi kwamba jamani, kuanzia leo mimi nimejivua, nimeachana na uovu na uchafu wa Makuraish. Wa khala'aha li asnamiha, na nimevua masanamu yao, kuanzia leo siyaabudu. Wadkhulahu fi dinillah, na akatangaza kuanzia sasa nimeingia katika dini ya Uislamu. Kwa hiyo kama inawezekana la kufanyika mlomfanyia Khubaibu, na mimi niko tayari kwa ajili ya hilo. Sahaba huyu Sa'id ibn Amir al-Jumahi baada ya kuwa tayari amesilimu, ametoka katika kundi hili la Makuraish, hajara Sa'id ibn Amir ila al-Madina, akahama kutoka katika mji wa Makka akielekea Madina. Walazima Rasulullah sallallahu alayhi, na akaishi huko, akawa akamlazimu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa shahida maahu Khaybara, lakini akashiriki pamoja na Mtume vita vya Khaybar. Sawa, ambao ni mwaka ngapi ulikuwa? Mwaka wa 7, Ghazwat Khaybar, ambao ndani yake iliharamishwa kula punda wa mjini, lakini ndani yake pia iliharamishwa pia ndoa ya muta, lakini ndani yake ndio mwaka aliosilimu Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Matukio mashuhuri yalipatikana ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo alishiriki pia Sa'id ibn Amir na Mtume sallam katika vita hii ya Khaybar ndani ya mwaka wa 7. Wama ba'daha min alghazawat, na vita zilizokuja baada ya Khaybar aliendelea kushiriki. Walamma intaqala an-nabiyyu al-karim ila jiwari rabbih wa huwa radin anhu, na Mtume alipokufa, alipohama duniani kuelekea kwa Mola wake, akafa Mtume alayhi salatu wassalam hali ya kuwa amemridhia Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Dhalla min ba'dihi sayfan maslula fi aidi khalifatayhi Abi Bakr wa Umara. Baada ya kuwa Mtume ameshakufa, lakini amekufa kamridhia Sa'id ibn Amir al-Jumahi, aliendelea Sa'id ibn Amir al-Jumahi kuwa ni upanga ambao uko tayari kwa ajili ya mapambano wakati wa tawala mbili za Abi Bakar as-Siddiq na Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Waasha mathalan faridan fadha, na akaishi akawa ni mfano pekee, akawa ni mtu wa kupigiwa mfano kwa muumini alladhi ishtara al-akhira bid-dunya, muumini ambaye aliyeinunua akhira yake kwa ukubali kuiuza dunia yake. Wa athara mardata Allah wa thawabahu ala sa'ir raghabati an-nafs wa shahawati al-jasad, lakini akawa amekubali, ameathirika kwa kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala na kupata thawabu za Allah kwa kuacha matashi na matamanio ya nafsi yake na ya mwili wake. Wakana khalifata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya'rifan li Sa'id ibn Amir sidqahu wa taqwa. Sikiliza vizuri hapa. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu na Umar ibn Khattab wakawa wanamtambua Sa'id ibn Amir ukweli wake na uchamungu wake, na historia inajieleza kama tulivyoeleza hapo nyuma.
Pamoja na kuwa mtume kaondoka, lakini wamekuja makhalifa Abubakar na Umar wakaendelea kutambua fadhila na uchamungu na ukweli wa Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Wayastami'ani ila nushi, si hivyo tu, wakawa wanasikiliza nasaha zake, wanapokea ushauri anaowapa. Dakhala ala Umar ibn Khattab, siku moja Sa'id ibn Amir katika utawala wa Umar ibn Khattab aliingia nyumbani kwa Umar ibn Khattab fi awali khilafati, mwanzo kabisa wa kuteuliwa ukhalifa wa Umar. Sa'id ibn Amir akaenda nyumbani kwa Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, faqal, kisha akamwambia maneno yafuatayo: ya Umar, ewe Umar, usika an takhsha Allah fi nnas, ewe Umar, umeteuliwa umechaguliwa kuwa ni kiongozi, ninakunasihi nasaha ya kwanza, muogope Allah subhanahu wa ta'ala katika kusimamia majukumu ya watu. Wala takhsha an-nasa fillah, lakini siku zote usimwogope yoyote katika kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nakuhusia muogope Allah katika kusimamia haki za watu na usimwogope yoyote katika kutekeleza maamrisho ya Allah. Nasaha ya pili, wala yukhalifa qawluka fi'laka, na kunasihi maneno yako yasiwe kinyume na yale matendo yako. Hakikisha unachokisema kiwe ndiyo kile ambacho unachokitekeleza. Fa inna khayral qawli ma saddaqahu alfi'l, kwani maneno mazuri ni yale ambayo yamethibitishwa na kusadikishwa na vitendo. Ya Umar, ewe Umar, aqim wajhaka liman wallaka Allahu amrahu min ba'id, ewe Umar, elekeza macho yako kwa wale watu ambao Allah amekufanya wewe kuwa ndio kiongozi wao, min baidi, hasa waliokuwa mbali katika Waislamu, wa karibi, na waliokuwa karibu. Macho yako yaelekeze kwa watu hao. Nasaha anapewa kiongozi huyu, kapewa mamlaka ya kusimamia ulimwengu, mamlaka mazito. Anapewa nasaha qayyim, ambazo nasaha zimejikita katika msingi wa imani na kuonesha udhaifu na uhitaji wa mwanadamu kwa Mola wake, kwamba hata kama utakuwa ni kiongozi wa namna gani, bado unahitaji kuwa ni mwadilifu na kuomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Kisha anamwambia ya Umar, wa ahibba lahum ma tuhibbu li nafsika wa ahli baitik, na kunasihi Umar, wapendelee hao unaoongoza, wapendelee raia wako yale unayoyapenda wewe katika nafsi yako na yale unayoyapenda yapatikane kwa familia yako, hivyo hivyo ndio uyapende yapatikane kwa wale ambao ni raia wako. Wa akrihi lahum ma takrahu li nafsika wa ahli baitik, lakini uchukie raia wako wasije kupatwa na yale ambayo unayachukia wewe au yale ambayo yanachukiwa na familia yako. Hivyo hivyo uchukie mambo hayo kupatikana au kupatwa mambo hayo na wale raia wako, yasije akawapata mambo hayo. Wa khudda alghamarat ila alhaqi wala takhaf fillahi lawmata laimin, lakini khudhi alghamarat, ingia katika mazito, ingia katika magumu ambayo ni ya haki, wala takhaf, na ukiingia kwenye hayo mazito na magumu ambayo ni ya haki, la takhaf fillahi lawmata laim, usiogope lawama yeyote ya yule mwenye kulaumu, maadamu unatekeleza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Umar, Umar akasema, waman yastati'u dhalika ya Sa'id, nasaha nzito